Habari habari, ndugu mpenzi mtazamaji wa Jovin Habari, na nikusii zaidi usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupokea taarifa zaidi kutokana na matukio yetu ambayo tutakuwa tukiachilia mara kwa mara, na ikiwa ni matumaini yetu ya kwamba utakuwa ni mmoja wapo kati ya watu ambao wamekuwa wakinufaika zaidi kupitia chaneli yetu ambayo imekuwa ikikujuza zaidi juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea zaidi hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nchi za nje. Ikiwa siku hii ya leo ambapo Jovin Habari itakwenda kukujuza zaidi juu ya tukio moja kubwa sana ambalo limetokea kugusa mioyo ya watu wengi zaidi, ambapo kupitia tukio hili limepata kumgusa kila mmoja, na ikiwa ni matumaini yetu ya kwamba yawezekana nawe mpenzi mtazamaji ukaguswa zaidi juu ya tukio hili. Tukio hili, ndugu mpenzi mtazamaji, ni tukio linalotokana na kumpoteza kiongozi mkubwa na mashuhuri zaidi aliyekuwa mbunge katika jimbo la Amani huko visiwani Zanzibar, anayejulikana kwa jina la Mussa Hassani Mussa, aliyeiaga dunia siku ya jana Alhamis tarehe 13 Oktoba 2022, ambapo mpenzi mtazamaji, hata baada ya kutokea kwa tukio hili limetokea kumgusa kila mmoja, hasa hasa zaidi wakazi huko visiwani Zanzibar katika jimbo la Amani. Lakini pia tukio hili limeweza kuwagusa viongozi wote hapa nchini Tanzania, kwani mtu huyu anayejulikana kwa jina la Mussa Hassani Mussa alikuwa ni kiongozi mchapakazi, ambapo kiongozi huyu ameweza kutumikia Chama cha Mapinduzi yaani CCM takriban kwa muda wa miaka 10, ambapo pia hata kupitia uongozi wake ameweza kuacha stori kubwa zaidi, ameweza kuacha kitu kikubwa zaidi ambacho wakazi katika jimbo la Amani huko visiwani Zanzibar watamkumbuka daima milele na milele. Ambapo ndugu mpenzi mtazamaji, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa pole huku akinukuu kupitia akaunti ya Instagram akisema ya kwamba amesikitishwa sana juu ya tukio hili ambalo limetokea siku ya tarehe 13 Oktoba 2022. Amesema ya kwamba anatoa pole kwa Spika Dr. Tulia Ackson pamoja na familia ya Mheshimiwa Mussa Hassani Mussa pamoja na wakazi katika jimbo la Amani huko visiwani Zanzibar. Lakini pia Jovin Habari inatoa pole kwa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wakazi katika jimbo la Amani huko visiwani Zanzibar. Tukio hili, ndugu mpenzi mtazamaji, limetokea kumgusa kila mmoja hapa nchini Tanzania, kwani mtu huyu ameweza kuacha historia kubwa sana, ameweza kuacha kitu kikubwa mno ambacho kitakumbukwa milele na milele.
Na nikusii zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kwa ufupi wa taarifa hii ni kusii zaidi, unaweza kucomment hapo chini ya kwamba je, turekebishe jambo gani? Lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya kupokea taarifa zaidi kutokana na matukio yetu ambayo tutakuwa tukiachilia mara kwa mara.